Hali gani mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Jifunze Katekisimu. Ni wasaa mwingine tena na kukaribisha katika kujifunza zaidi mafundisho kadhaa kuhusu Kristo wetu, zaidi Ukatoliki wetu. Leo nitaeleza kidogo kuhusu mambo matatu. Jambo la kwanza, nini maana ya mtaguso mkuu? Jambo la pili, mtaguso mkuu hufanyika kila baada ya muda gani? Na jambo la tatu, ni mitaguso mingapi imepita mpaka sasa? Maana unaosikika sana ni mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano. Basi ndugu yangu, nakusihi ungane nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kujipatia majibu ya uhakika kabisa, lakini zaidi usisahau kushare na kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Kwa kifupi kabisa ni kwamba mtaguso mkuu ni mkutano mkuu wa maaskofu wa kanisa Katoliki kutoka pande zote za dunia wanaokutana ili kujadili masuala mbalimbali ya usio imani na maadili ya kanisa Katoliki. Mtaguso hufanywa chini ya uangalizi wa kiongozi mkuu wa kanisa hapa duniani, yaani halifa wa Mtume Petro, ambaye chimbuko la mamlaka yake ya kuidhinisha mijadala na masuala ya imani na maadili ni Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 18 mpaka ya 19. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mtaguso mkuu hauna kipindi fulani cha kuweza kufanyika, au kwa maneno mengine, mtaguso mkuu hautegemei ni miaka mingapi imepita, ila inategemea hasa uhitaji wa kanisa kufanya hivyo kadiri ya mahitaji ya wakati husika. Na mwisho, mitaguso iliyofanyika mpaka sasa ni mitaguso 21, ambapo mtaguso wa mwisho kabisa ulikuwa ni mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano ambao ulifanyika kati ya mwaka 1962 hadi 1965, na ndio kisa unasikika sana, kwani ndio mtaguso uliofanyika miaka ya hivi karibuni kuliko mitaguso mingine yote. Kadiri ya imani ya kanisa Katoliki, Yesu aliwakabidhi mitume 12 uongozi wa kanisa, wakiwa ni kundi moja chini ya mamlaka ya Mtume Petro. Hivyo katika mtiririko huo huo, maaskofu wote ni kundi moja chini ya mamlaka ya askofu wa Roma, ambaye ni mrithi wa kiti cha kitume cha Mtakatifu Petro. Huyo peke yake na kundi la maaskofu likiwa pamoja naye na chini yake, ndio wenye mamlaka ya juu kabisa ya kanisa lote. Kwa leo tuishie hapa, lakini ni kuahidi kuwa katika makala ijayo tutajifunza kwa kina kuhusu mtaguso mmoja mmoja, tukianzia na ule mtaguso wa Nisea wa mwaka 325 hadi ule mtaguso wa pili wa Vatikano ambao ndio mtaguso ambao kanisa linautumia kwa sasa katika kuliongoza kanisa. Ili kupata taarifa kwa haraka kuhusu mafundisho yetu, usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Nikutakie siku njema. Tumsifu Yesu Kristo.